Wazee wangu, sisi lengo kubwa leo ni kuja kuwafariji, kuungana na nyinyi, mjue kwamba watoto wenu tunatambua uwepo wenu, lakini pia kuwaondosha kule nyumbani ambapo mwakaa na kuchoka, kuja hapa ili mkutane nyinyi kwa nyinyi, mbadilishane mawazo, lakini pia mbadilishe maeneo ya kukaa. Mmekuja maeneo kama haya, mmebadilisha upepo, mmebadilisha maeneo, lakini pia mmekuja pata elimu ya afya zenu, lakini pia mmepata elimu ya Chama cha Mapinduzi kinavyotekeleza ilani yake. Nadhani mmefahamishwa barabara ya Kakindu tumeichonga kilomita 3.8 kwa takribani milioni 700. Tumeleta milioni 150 kwa ajili ya zahanati ya Kisimatui ili watu wa Kisimatui Maranzara waweze kutibiwa kule, na ile zahanati itakuwa zahanati kubwa, italaza, na baadaye tutajenga na nyumba ya muuguzi na nyumba ya mganga mkuu pale. Lakini pia tuna mpango siku za mbeleni kuimarisha kituo cha afya cha Pongwe, kukifanya kiwe kituo cha afya kikubwa na chenye uwezo mkubwa.
Aidha, naye diwani wa kata hiyo Mbaraka Salim amesema zipo milioni 10 ambazo zimetengwa kuleta huduma za kijamii kwa lengo la kuleta maendeleo kwa Watanzania.
Tumeshapata fedha milioni 150, tunakwenda kujenga zahanati ya Kisimatui. Zahanati ya Kisimatui ambayo ni ya muda mrefu takriban miaka 15 au 20 ilikuwa haijengwi, lakini fedha zimeshaingizwa kwenye kata na tayari utaratibu wa ujenzi unaendelea. Sasa niseme kwamba kazi kubwa ambayo inafanywa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kazi jinsi na utekelezaji unaofanyika kwenye kata ya Pongwe, lakini bado tumetenga fedha ambazo tunaona kabisa tutakwenda kutatua shida ndogo ndogo ambazo ziko kituo cha afya, ukarabati mdogo ambao unakwenda kufanyika. Takriban milioni 100 zimeshatengwa ili kuhakikisha tunakwenda kuondoa kero ambazo tunaona mama pale ambapo anakwenda kujifungua anatoka na ndoo ya maji bombani ndio anakwenda wodini. Sasa tunakwenda kufumua mfumo wote wa maji na wa umeme kuhakikisha pale taratibu zinakuwa nzuri.
Hata hivyo, mtendaji wa kata hiyo Erika Njana ameweza kusoma risala fupi kwa mgeni rasmi.
Hili lipo na ni jukumu letu sote kulitunza, kulilinda, kwani vijana nao ni wazee watarajia apendapo Mwenyezi Mungu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, ni mara ya pili sasa toka tumeanza kuadhimisha tafrija kama hii kwa wazee wa kata ya Pongwe. Wazee wameendelea kupata elimu ya afya na mambo mengine katika kila tafrija. Pia tumefanikiwa kuongeza ushiriki wa wazee katika shughuli mbalimbali za jamii, kwani nao wanao uthamani wao kwa jamii. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mafanikio hapakosi changamoto ambazo ni kama zifuatazo. Moja, wazee kukosa huduma ya afya inayostahili kwa kutokuwa na uwezo wa kukidhi gharama za matibabu. Pili, jamii au familia kushindwa kuwalea wazee wao, hali ambayo inapelekea wazee kujiona wanyonge zaidi.